Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa katika mkoa wa Tanga imesema kati ya taarifa 366 walizozipokea za vitendo vya rushwa, 274 zimeshaanza kuchunguzwa na wakati wowote wahusika watafikishwa mahakamani. Hayo yameelezwa na mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga, Christopher Mariba, wakati akizungumza na waandishi wa habari katika mkutano uliofanyika jijini Tanga wa kutoa taarifa ya utendaji kazi kwa mwaka wa fedha 2017 2018.
Kwa hiyo katika mwaka wa fedha ambao umepita, taasisi yetu imepokea jumla ya taarifa 366 za vitendo vya rushwa, na kati ya hizo tumeweza kuzifanyia kazi na kuzitolea majibu taarifa kama 92 zilifanyiwa kazi na kukamilika uchunguzi, ambayo ukiangalia taarifa 62 zilifungwa. Zilifungwa kwa sababu hazikuwa na ushahidi, kwa hiyo zikafungwa. Na taarifa 30 zilionekana kuwa na ushahidi lakini zilikuwa zinahusu mamlaka nyingine, kwa hiyo tukazihamisha kwenda kwenye mamlaka nyingine. Kwa hiyo taarifa 62 zilifungwa, 30 zilihamishiwa sehemu nyingine.
Pia Mariba ametaja idara ambazo zimeongoza kwa kuwa na taarifa za vitendo vya rushwa.
Na katika taarifa hizo 366, taasisi ama idara ambayo imetolewa taarifa nyingi, ambayo imetuhumiwa kwa kiasi kikubwa kwa kama takribani kama asilimia 25 au zaidi ni TAMISEMI. TAMISEMI imekuwa na taarifa 136 ikifuatiwa na ardhi na ikifuatiwa na polisi, elimu, afya, na yenye taarifa ndogo zaidi ni uchukuzi, TANESCO na nani, uchukuzi na bandari. Kwa hiyo katika kipindi hicho hizo ndio zilikuwa taarifa, na tumekuwa na mashauri kama yapatayo 27 mahakamani, ambapo 4 yalifunguliwa katika kipindi cha Julai 2017.